Hivyo sasa maanake hili ni somo. Umeona hii hadhara. Hivi hadhara hii inataka isimuliwe nini? Si ndio sisi tunakwenda kufanya. Niliwauliza watu pale juzi katika kugombea nyama. Kuna mahala ilipelekwa nyama na watu ndio wale wale, ikagawiwa kwa mfumo, kwa utaratibu, alafu nika jamani, mimi nataka niulize swali. Wale wanaogombea nyama pale ikiletwa sio sisi, ndio sisi. Wale wanaotukana na pale vua nguo una sio sisi, ndio sisi. Hapa mbona hapa halipo nilo. Hapa pana usimamizi. Pana mtu hapa anatusimamia. Nikaona hivyo ndio tatizo kule, kuna mtu msimamizi. Shike ukikuta hizo nyama huko zinagawiwa kwa wewe, kama umetulizwa na malezi yako huitaki.
Naam.
Atachukua mtu paja, atakwenda ataweka, atarudia tena, atakagungunywa akaweka. Utakulaje na nao yote bado unafanya uhika.
Tumsalie Mtume.
Na anajua pale mwenzio hajapata hivyo.
Allah.
Allahu akbar.
Waturuki hao, Waturuki. Kumbe na wewe unatakiwa kuchinja kama huyo Mturuki.
Allahu akbar.
Tuna mpango mwakani pale kwetu biidhnillah, kama tumeruhusiwa ng'ombe mmoja mpaka watu wangapi? Ni mlosema. Watu saba, ng'ombe mmoja mpaka watu saba. Kwa nini tusichinje? Kumgoja Mturuki ndio nini? Tujilee. Lakini inaonyesha umuhimu wa kuchinja namna gani? Kigomboo namna gani Nabii Ismaili kilivyokosa kisu. Wewe unadhani hukumu ile ingepita sasa si watoto sie tupo? Ukifika mfungo tatu wewe tena hapo. Mpaka mfungo nne ndio unarudi kwenu. Maana yake hujui babako atamchukua nani? Allah akaleta kigomboo.
Allahu akbar.